Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Nahum na Habakuki. Kitabu cha Nahum, Nahum alitumwa Ninawi. Kumbuka Ninawi ilivyokuwa kipindi kile cha Yona. Baada ya miaka kadhaa walirudia tena uovu wao. Nahumu akatumwa kuwaambia kwamba hakika Ninawi itaangamizwa, na ndivyo ilivyokuwa, Ninawi iliangamizwa. Kwa hiyo alitumwa pia kwa mfalme kumwambia kwamba wewe mfalme, sitaki hata mtu arithi jina lako kwa sababu ya uovu wako, na hizo sanamu unazoabudu zitaangamizwa zote. Nahumu pia alitumwa kwa nchi ya Ashuru kuwaambia kwamba Ashuru ambaye alikuwa adui mkubwa sana wa Israeli pia ataangamizwa. Alipewa pia ujumbe mzuri wa Israeli, Yuda, kwamba Yuda atasamehewa na atakuwa salama, na ndivyo ilivyokuwa. Mungu alimsamehe Yuda kwa muda, ingawaje alipokuja kurudia maovu tena, Yuda naye aliingia katika adhabu ya Mungu. Kitabu cha Habakuki, Habakuki anamlilia Mungu, anamwambia kwamba nitaona maovu mpaka lini? Eh? Inakuwaje Mungu unawatumia watu waovu kinyume na Israeli ambao ni waovu zaidi? Hawa Babeli ni waovu kuliko Israeli. Kwa nini ndio unaowatumia kuitesa Israeli? Mungu anaambia kwamba tulia Habakuki, nitawatumia lakini baadaye nitawaangamiza pia. Pia katika ile Habakuki sura ya 3 tunaona Habakuki anasema kwamba ingawa anapitia mambo magumu, mzabibu hautatoa matunda yake, lakini atamfurahia Bwana Mungu wake. Kwa hiyo hapo ni kuwapa moyo watu wanaopitia magumu kwamba wamfurahie Mungu, furaha ya Bwana iwe nguvu zao. Anasema kwamba yeye Mungu ataimarisha miguu yangu na kuifanya kama kulungu. Kuifanya kama kulungu. Kwa hiyo ina maana kwamba katika shida unazopitia Mungu atakuimarisha na hakika atahakikisha kwamba katika jaribu lako.